Kwa nini Wakristo wanauawa makanisani DRC? Je, ni vita vya imani mashariki mwa Kongo? Leo tunaenda hadi mashariki mwa Kongo, eneo lililozama katika damu ambapo kusali kunamaanisha kuhatarisha maisha. Usiku wa Jumapili, Julai 27, 2025, Wakristo 43 walikusanyika kwa ibada ya usiku katika kanisa Katoliki la Komanda mkoani Ituri. Wakiwa kwenye sala za amani, kundi la waasi la ADF linalohusishwa na ISIS walivamia ghafla. Kilichofuata kilikuwa ni mauaji ya kutisha, risasi, mapanga na moto. Kuna mfululizo wa mashambulizi dhidi ya Wakristo makanisani. Julai 11, 2025 kulifanyika mashambulizi ya ADF katika eneo la Irumu karibu na mpaka wa Uganda. Watu 66 waliuawa huko Irumu, wengi wakiwa kanisani. Sasa haya si mashambulizi ya kawaida, ni kampeni ya kidini ya kuwatokomeza Wakristo. Lakini ADF ni kina nani? Kundi hili lilianza kama waasi wa Uganda, lakini tangu mwaka 2019 walitangaza utiifu kwa ISIS na sasa ni tawi rasmi la ISIS Central Africa Province, yani ISCAP. Malengo yao ni kuanzisha dola ya Kiislamu kali kabisa Afrika Mashariki, kuwafuta Wakristo kwa njia ya mabavu na kusambaza hofu kupitia propaganda za kidini.